One let's get together. Take it out, take it out. Naomba tuimbe sema. One, one, let's. Hata kawimbo kanisa na shiba. 1, 2, 3. Imba tena. One. Hallelujah. One. Give thanks and praise to the Lord. And I will. Thank you so much. Let's go with the music. One more thing. Let's get together to find
Ngoja, makofi sijasikia. Ngoja kwanza, ngoja turudie tena. Nani? Naomba niite tena. Hapa akiniita tena naomba yani mnashangilia kweli kweli bwana. Maana mimi nachukua video nataka niweke Instagram. Sasa lazima nionekane yani kuna namna nimewamudu. Yaani mnashangilia. Kama wamama unaweza ukavua hata wigi lako ukapunga hiyo. Yaani jiachie. Sasa nani niite tena? Yaani mimi nataka nije kama Diamond.
Eh?
Yaani fanya kama naona na ufananisha kama Mr. Teddy. Oh my gosh. Yaani nataka hivi nizame kabisa. Nani unanifuta alafu unanirudisha. Yaani niite tena.
Ikiwa ni Miss 2024, ikiwa ni Miss 2024, namleta kwenu superstar mkubwa, mchekeshaji na MC, si mwingine MC Washa Washa Pili.
Ndio? Ehe. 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 Ah! Ah!
Makofi mengi.
Mikono juu, mikono juu. Oh my God. Ah! Thank you. Jamani, Manyara Babati. Ya. Kwanza wasichana ni warembo. Hebu watoto wazuri say hi. Unajua yaani unaangalia watoto walivyo wazuri mpaka kwenye utambulisho wangu. Mimi naitwa MC Pilipili, niko kwenye ndoa lakini sio kivile. Oyo. Maana unajua anasema mtoto akiwa mzuri utamjua tu kuanzia akiwa amezaliwa. Unajua akiwa amezaliwa mtoto alafu uko naye nyumbani, wala watu wanaokuja jinsi wanavyombembeleza mwanao it can tell. Yaani ukiona watu wanakuja wanamchukua mwanao alafu wanambembeleza vizuri, wanamsogeza hapa, wanamfanya jigi jigi ji. Atoto nzuri, brrr. Hapa very close. Unajua mwanangu is very beautiful. Lakini ukiona watu wanamchukua mwanao, maana kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Hivi unajua wale watoto bado mdogo, mtu anamwangalia mtoto mwenyewe wa kike, utasikia huyu mjomba wake mtupu. Mtu anakuja anamchukua mwanao hapa anamwangalizia kwa mbali. Hapa anaanza kumbembeleza kwa kumtishia. We hapo unajua hujazaa mtoto ni vampire. Sasa nimefurahi kwa sababu kila mmoja amependeza sana. Mgeukie mwenzako mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umefunika. Mwambie kama hauna madeni. Lakini leo bwana, moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wanababati, leo mimi moja kati ya kitu kikubwa sana nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa Mkurugenzi Matt, Mkurugenzi David. Hebu naomba tumpigie makofi David Mloka. Sababu unajua sisi tumeangalia kwenye ile interview yake, tumemuona kijana wa chini lakini amefanya vitu vikubwa. Na mimi nilichofurahi, ana moyo wa utoaji. Haleluya. Ana moyo wa kutoa. Ana moyo wa kusaidia wengine. Ana moyo wa kusimama na watu wa chini. Ana moyo wa kusaidia watu waweze kwenda mbali. Kuna wengine hamuamini hapa. Ya mheshimiwa, nilikuwa naomba kama una 50,000 hapo. Kuna watu hawamuamini sasa kwa sababu imani ilikuwa na hakika. Hebu ngoja mheshimiwa aweze, sababu Tutoke kwenye video. Yaani sawa, watanikoma hiyo. Sawa, sawa. Kesia yupi? Where is a green? Kesia. Kama alivyosema baba, hata ni baba yetu. Kesia sasa. Inakuja. Inakuja. Au ndio Charity huyo. Ndio alikuwa mshindi naye, lakini yuko ofisini pale. Nilimuona, unajua ile urembo ni mtaji ile, yaani nimeiona kwa maana yake kabisa. But that's very nice. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana tena.
Ikotite, ikotite, ikotite.
Kwa sababu unajua hapa wasichana wanapocheka, yaani kwa kuangalia tu hapa wasichana jinsi anavyocheka, unajua kabisa huyu yuko single au yuko na mtu wake. Maana wale ambao wapo na mabebi wao, watu na mabebi wao, you can tell anavyocheka. Oh my God. You. Lakini wale walioko single, haleluya. Walioko single kichekesho kidogo. Hadi anakupiga wa pembeni. Lakini unajua wasichana single hata kanisani, wasichana single hata kanisani huwaga hata kwenye maombi na maombezi. Haleluya. Wakiwa wanaombea vitu vingine kama amani, sijui tuombee mvua, yani wenyewe wanaendelea tuna simu. Sijui tuombee nini, wanaendelea na simu. Lakini ukisema sasa tuombee life partner, tuombee kupata mume. Sasa unajua mume namna ya kumwombea ni kulingana na miaka gani uko nayo wakati huo. Sasa wale wenye miaka 17 mpaka miaka 19, 20 hivi, yaani waga wanaenda mbele za Bwana afu wanamuumba mume wao. Haleluya. Yaani wanamtengeneza usikia, Bwana wa majeshi, oh my God, ninaomba mume mwenye gari kubwa. Hello. Mume anayefanana na mkurugenzi wetu David Mulokozi. Ninaomba mume mwenye gari kubwa. Ninaomba mume mwenye hela. Sasa hiyo miaka wacha iende ifike 27. Hapo ndo anaanza, Bwana, mimi ni nani hata nikupangie masharti Bwana? Mimi ni mavumbi. Niletee yote anayepumua Bwana. Sasa miaka ngoja iende ifike miaka 37. Unajua hapo kwenye miaka 37, kwanza huo ndio muda auanze hata na maombi ya kujitakasa, sijui nini. Maombi hayo yanaanzia kwenye chorus. Hiyo unaamka kama saa 8 umevaa dera unayumba yumba. Lazima kwanza unasindikizwa na kawimbo. Iko siku yangu tu, iko siku. Alafu maombi yanaanzia kwenye chorus. Bwana, mwanaume, mwanaume, mwanaume Bwana, hata mfupi kama joti, sitojali. Jamani, wangapi wanafurahi sana kuwepo leo hapa? Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi. Wow! Naomba hebu wote tunyanyue kwanza mikono. Bwana imekuja jamani. Bwana asante. Mheshimiwa bwana, sisi unajua wewe tunakuombea afya njema. Alafu tunakuombea hekima iendelee kuwa kwako na uendelee kusimama. Bwana tupige makofi. Sababu unajua huyu ameamua baraka anayopata yeye anagawana na Watanzania wote ambao ni watu wachache. Maana unajua kwanza mashindano haya kuwa na zawadi ya gari. Unajua ndio maana hata ofisi za juu zimetikisika, maana zawadi hii huwa inatolewa kwenye mashindano ya kitaifa. Sasa leo mashindano haya yanaonekana kama ya kitaifa, afu yanafanyikia Babati. Afu na nyinyi wenyewe hapa mnaonekana mko vizuri. Hebu naomba tujipigie makofi. Hapa naona ni wafanyabiashara tu na watu wanaojiweza. Hata wasichana walioko hapa wamejilipia na wanajihudumia wenyewe. Very nice. Excellent. Safi kwa kweli. Mimi nimependa sana. Mheshimiwa Bwana, mimi nakushukuru sana. Na tutaendelea kukuombea. Sasa sisi ni wagogo waga tuna ile kuomba ipo ndani. Haleluya. Lakini sasa ndio maana hii Inshallah, naomba niruhusu kama mtoto wangu hawezi kuja naweza nikaja kumwakilisha. Maana ijayo mambo ya David Mlokozi, mshindi anaweza akapewa treni.